Mathayo 20. Fungua Mathayo sura ya 20, 29,
Sura 20 mstari 29. Hata walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata. Na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. 34.
34.
Mkutano wakawakaripia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Yesu akasimama akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini? Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafunguliwe. Mstari wa 34. Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata.
Luka 19 mstari wa kwanza.
Luka 19 mstari wa kwanza Biblia inasema, mstari wa kwanza Biblia inasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Mstari wa 4, akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia, Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Mstari wa 9, Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim, kwa kuwa mwana wa Adamu alipokuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Asante sana. Wapendwa, naona maandiko haya yote yanazungumza habari ya mji au Yeriko. Yeriko ulikuwa ni mji kama tulivyosoma katika kitabu cha Yoshua ile sura ya 6, tunaona Yeriko ulikuwa umefungwa, yani ulikuwa umefungwa sana. Jamaa tunasema angusha ngome, angusha kuta, angusha kile ambacho kinachokuzunguka. Kwa hiyo mji huu una historia na historia kubwa sana. Hata Bwana Yesu tumeona alipofika mahali pale Yeriko, kuna mambo makubwa yalifanyika katika Yeriko. Mara Yeriko akakuta pale kuna vipofu waliokuwa hawaoni kabisa, wamefungwa, hawaoni kabisa, hawaoni. Wakakutana na Yesu na wakazipaza sauti zao, wakapiga kelele, na watu wakawa wanajaribu kuwazuia, lakini kelele zao zikamfikia Bwana Yesu, na Yesu akageuka akarudi, akaja akawaona, akawauliza mnataka nini? Akasema, Bwana, tunataka kuona. Hapo palikuwa ni Yeriko. Yeriko hiyo hiyo Yesu anapita katika ule mji, anakutana na mtu mmoja anaitwa Zakayo, mtu mfupi wa kimo, lakini akili yake ni mtu hatari sana. Alikuwa mtoza ushuru. Kama ni mateso aliyafanya, kama ni kugandamiza watu aliwagandamiza, kama ni kuwatesa watu kwa sababu ya biashara waliokuwa wanafanya na kuwatoza gharama kubwa sana ambayo haikutakiwa. Zakayo alishiriki, alikuwa ni mtu hatari sana, lakini alikuwa na sifa, mtu mfupi, lakini Biblia inasema huyu mtu alihitaji kumwona Yesu. Na tunaona katika Yoshua anasema mji wa Yeriko ulikuwa umefungwa sana, umefungwa sana. Katika safari zangu, na tulikuwa na mama, tulipita katika maeneo yale na tukaona ile sehemu. Ukifika pale unakuta gofu ambalo lipo mpaka leo ni la yule mama mmoja aliyekuwa kahaba. Maana hatukuwasoma hayo maandiko. Yule mama aliyefunguliwa alikuwa kahaba na alijulikana na alikuwa ndani ya ile ngome. Unajua ngome ikikufunga inaweza ikakufunga, inafunga na kuweka watu wengi. Majambazi watakuwemo, walevi watakuwemo, kwenye ngome watakuwemo pia hata walevi. Kuna watu wamefungwa wako kwenye ngome ya uongo. Kuna watu hata leo wamefungwa wako kwenye ngome ya mawazo mabaya potofu. Yaani muda wote amekaa anawaza vibaya tu. Kuna watu ambao wako kwenye ngome, ngome zinawatesa. Pole sana. Yaani ngome ni kitu hatari sana, kinamfunga na kumweka mtu anaona kwamba yuko sawa, lakini kumbe hayuko sawa kwenye ngome. Hata juzi nilikuwa naangalia kule Israeli wanapigana na wale wenzetu wa Hezbollah. Israeli inakwenda kuwashinda kwa sababu wamejua ngome zao ziko gorofa zuri huku, lakini chini handaki kubwa, na ndiko ambako wanafanya mambo yao si salama. Ngome ikikufunga ya mawazo, utawaza tu vitu vilivyo vibaya tu. Inawezekana ngome yako ni hiyo, na mwingine ngome yake iliyomfunga ni ulevi. Hata sasa uko hapa hujafunguka, yani unalewa kwa siri, mchungaji asinione. Ndugu, nikwambie sasa tunatembea na haya maji haya maji. Wako wapendwa kabisa, anaondoa maji lakini anaweka nini? Anaweka sijui inaitwaje ile nyeupe ile ni konyagi.
Wanaweka. Mpendwa, unafikiri kwamba kuna usalama, kumbe hakuna, hauko salama. Leo tuna somo la kuvunja ngome, tuna somo la kuvunja au kubomoa ngome. Kuna ngome ambazo zimewazunguka watu, kama anavyosema wana wa Israeli walipofika katika nchi ile wakaikuta imefungwa na ngome, hakuna mtu wa kuweza kuingia isipokuwa ni uweza wa Mungu tu. Kama asubuhi ya leo utauruhusu uweza wa Mungu uingie katika ngome hiyo ya moyo wako, itaangushwa, itaanguka na utakuwa salama. Kuna watu ambao wana ngome katika mioyo yao na wameficha mambo mabaya, wamehifadhi mambo mabaya, wameweka vitu ambavyo ni vichafu viko katika maishani mwao, vimewazunguka, hata hawawezi kumcha Mungu, hawawezi kuabudu Mungu, hawawezi hata kuweza kumpendeza Mungu. Ni kwa sababu, kijana, ya ngome ambayo iko ndani mwako inayokuzunguka. Hata wakati mwingine watu wengine wamezungukwa na ngome, hata kusifu na kumwabudu Mungu inakuwa ni shida. Nashangaa huyu mtu amefungwa na nini? Ungelifunguliwa. Kisoma habari za hawa vipofu walipofunguliwa, walirukaruka, walicheza cheza, wakaambia sisi tunafuatana na Yesu. Ngome ilikuwa imemfunga Yeriko, imemfunga Zakayo mtoza ushuru. Lakini alipofunguliwa huyu Zakayo alifurahi sana, akasema, Bwana, hata kama nilikuwa nimemnyang'anya mtu kitu chake namrudishia mara ngapi? Mara mbili au mara saba zaidi. Huo ndio wokovu. Huo ndio wokovu. Yaani wokovu unamfanya mtu anakuwa huru, anakuwa safi, anawaona wenzake, binadamu wenzake. Lakini ukiwa umefungwa na una ngome, unaona wengine sio ni kama nini, kama taka taka. Huoni utu. Mtu aliyefungwa hawezi kuwa na upendo. Mtu aliyefungwa katika maisha ya kiroho hata maombi haombi. Mtu aliyefungwa kiroho hawezi kufanya jambo lolote la kumpendeza Bwana, maana yumo kwenye ngome. Mtu aliyefunguliwa katika maisha ya kiroho, aliyefunguliwa katika ngome ya Yeriko, huyo mtu siku zote atakuwa na furaha. Nikwambie, Biblia inasema katika ile Yoshua ile 6 tuliyojifunza au kule nyuma, ngome hii iliyokuwa imefungwa kwa wana wa Israeli, mtu alikuwa hawezi kupita ndani. Ndani kulikuwa na mama mmoja alikuwa kahaba, na huyu ukija kumtathmini na kumwangalia katika vitabu, ukifata ukoo wa Yesu alikotokea, unapitia kwa huyu mama. Maana Yeriko msako ukaingia ili kusudi Yeriko, walioko Yeriko waweze kuwa huru. Wamefungwa na mambo magumu na mazito. Hata mfalme Yoshua alipofika mahali pale, Bwana akamwambia Yoshua, tazama mji huu nimekupa, mfalme wake nimekupa, na wapiganaji mashujaa walioko ndani mwake nimekupa Yoshua. Ninachotaka Yoshua, waambie watu hawa ili wapange vizuri. Ndio maana jana Ijumaa nilizungumza habari za kumpa Mungu nafasi apate kuweza kutawala. Nikazungumza habari za maombi, maombi ambayo yana uwezo wa kuweza kuangusha, kubomoa, kuharibu mawazo na kuharibu dhambi ambayo imemfunga mtu katika maisha na mwenendo wake. Yeriko ndani yake Biblia inasema alikuwemo huyo mama kahaba. Lakini wakati wa msako ulipokuwa unaingia, wapelelezi wanakwenda katika nchi ile, walipoingia wakaingia katika nyumba ya huyu mwanamke. Na Biblia inasema ilipofika jioni wakatambua kule, mfalme akatambua, majeshi akatambua, na watu wakatambua kuna watu wameingia wawili katika nyumba ya huyu kahaba. Tunadhani ni wapelelezi. Na mchana huu wa leo, fungua moyo wako, Yesu aingie na Roho Mtakatifu aingie. Hao walete msako ndani yako. Kama ziko dhambi, kama uko uovu, kama kuna kitu ambacho kinakutesa, hao watosha kufanya msako. Haleluya. Maana Yesu alikufa msalabani, alikuja kwa ajili yetu wenye dhambi. Kama kifo cha Yesu hakikuhusika katika maisha yako kukuondoa katika dhambi ulizonazo, amini ya kwamba Yesu alisema sitawacha yatima, nitawaletea msaidizi, Roho Mtakatifu. Huyo usimwachie, mwambie niko hapa. Hao watu walipoingia, walipokuwa wameingia, amewapokea huyu mwenye dhambi, huyu mwanamke mwenye dhambi, huyu kahaba. Walipoingia ndani mwake, hawa wapelelezi walipoingia na kueleza habari za Yesu Kristo na Roho wake Mtakatifu, hawa wanatosha kuleta maisha mema ya baraka katika maisha yako, katika mwenendo wako. Wako tayari kubadilisha na kukuweka kuwa huru. Maandiko yanasema hawa watu jioni walipokuwa wamemaliza kazi yao na kuona Yeriko ikoje, Yeriko, mji huu kwa nini unatisha? Wameingia ndani ya Yeriko, waruhusu Yesu, Roho Mtakatifu waingie ndani ya moyo wako kwa kifupi, waanze kupeleleza, wakwambie mpendwa. Yuko katika kitabu cha Yeremia, Yesu anasema, neno la Mungu anasema, Yeremia, Mungu anasema, nilikupanda mzabibu safi, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Bwana akamwambia Yeremia, naweka msako ndani ya moyo wako, tazama ndani ya moyo wako, jipeleleze, angalia. Alipoangalia, Biblia anasema ya kwamba Mungu akatazama akaona moyo wa Yeremia hauko salama, hauko safi, hauko vizuri, maana kuna kitu. Mimi nilikupanda mzabibu safi, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu, mzabibu mbaya, mzabibu mchafu, mzabibu ambao una miiba, mzabibu ambao hauna akili, mzabibu ambao hauna maana mbele za Mungu, umegeukaje? Sako wakaingia watu wawili, wakaipeleleza ile nchi. Nataka nikwambie, tunapoendelea na mahubiri haya, mpe nafasi Roho Mtakatifu, mpe nafasi Kristo, neno lake litawale, lifanye upelelezi ndani mwako, litakufunulia tu. Unajua ngome ikikufunika, hata kama umetenda dhambi usiku wa leo, unaona kile kinachohubiriwa ni kazi bure, kama mimi sikufanya jambo lolote. Bwana akamwambia Yeremia, tazama njia zako bondeni, maana dhambi zako zimejaa, uovu wako umejaa. Wewe nani atakaye kutakasa? Nani atakaye kusafisha? Nani atakayeweza kukuweka huru? Nani atakayeweza kukuweka kuwa mzima ukawa safi mbele za Bwana? Biblia inasema umekuwa kama punda aliyezoelea dhambi mwituni. Ukionywa huonyike, ukiambiwa huambiliki, ukikatazwa ndio unachochea kufanya yaliyo maovu. Hivyo ndivyo walivyo Wakristo leo, hawaonywi, hawaambiliki, hawaelezwi, hauambii chochote katika maisha yao. Hebu sikiliza mpendwa, msako, ruhusu Roho Mtakatifu, ruhusu Bwana Yesu aingie ndani ya moyo wako, akwambie maisha yako, anakuhakikishia kwamba maisha yako hayako salama. Walipoingia wale wapelelezi, walipomaliza kazi yao, walipomaliza kila kitu, wakamwambia yule kahaba, sisi tunaondoka. Lakini yule mwanamke akazungumza kitu kimoja ambacho mchana huu wa leo, kijana, baba, mama, kama una akili timamu, ili ujiepushe na hukumu inayokuja iliyoko mbele, kama unafahamu ulio safi, ili kuepuka hukumu inayokuja mbele. Maana Biblia inasema Yeriko ilikuwa inakwenda kupokea hukumu ya Mungu. Wana wa Israeli walikuwa wamepelekwa ili kuhakikisha kwamba hukumu ile inakwenda kutokea katika mji wa Yeriko. Yule akawapokea, akawatunza, Biblia inasema akawahifadhi. Baada ya kumaliza, yule mama akawapitisha kwenye dirisha, lakini kabla ya kuondoka wakawekeana maagano, wakawekeana maagano. Akawaambia, na hakika ninajua, tungelikuwa tuna muda tunasoma maandiko yale. Yule mama akasema, hakika najua ya kwamba Mungu yuko pamoja nanyi na ya kwamba Mungu atakwenda kuharibu mji huu wa Yeriko. Mnasemaje? Mtaniweka wapi mimi? Wakasema, kwa sababu umekubali, umetubu dhambi yako na umeweza kumpokea Mungu aliyetutuma katika maisha yetu, katika msako huu unaoendelea, kwa kuwa umekubali, tuko tayari sisi. Hebu tuwekeane ahadi, tuwekeane mkataba, tuwekeane mambo kadhaa. Yani huyu mama aonyeshe kujuta, aonyeshe kutubu, aonyeshe ya kwamba anahitaji msaada wa kukombolewa. Alipoonyesha, wakasema naam, sisi sasa tunaondoka, na saa itakapokuja tutakuja sisi na mji huu utakwenda kuteketezwa. Akasema, kama unateketezwa, je, itakuwaje kwangu mimi? Neno la Bwana linasema likatoka katika kinywani mwa wale wapelelezi, wakasema, Bwana Mungu aliyetuleta hapa, aliyetufikisha hapa, na siku tutakapokuja hatutaweza kukuangamiza, hatutaweza kukuangamiza, hatutaweza utaokoka wewe. Akasema, itakuwaje ishara ya kuonyesha kwamba mtaniokoa na mimi? Wakamwambia, kusanya baba yako, kusanya na mama yako, kusanya na ndugu zako wote, waje waingie katika nyumba hii, na sisi huo ukoo ndio ambao utakaookoka, lakini Yeriko nzima itaangamia. Kwa hiyo ishara utaweka kwenye dirisha lako kitambaa chekundu ambacho kinawakilisha damu ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo utakiweka mahali pale. Yule mwanamke akasema sawa, na sisi tunakwenda. Wakaenda. Sasa wanarudi sasa, na Yoshua Anakuja, maana Mungu amemwambia, nimeiweka Yeriko mikononi mwako, na mfalme nimemweka mikononi mwako, na wale mashujaa wake nimeweka mikononi mwako. Maana vita vyetu si juu ya nyama na damu, bali tunapambana na ufalme wa anga hii, tunapambana na majeshi ya pepo wabaya, tunapambana katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndio vita vyetu. Hatupambani kwa nyama, vita vyetu ni vya kiroho. Msako ni wa kiroho. Wakaenda, waliporudi wana wa Israeli, Mungu anawapa maelekezo, anawapa maelekezo wana wa Israeli. Anamwambia Yoshua, Yoshua, utakapoingia na kuanza katika mji ule, zunguka ule mji siku 7, na siku ya 7 mtauzunguka, na Biblia inasema mtapiga kelele siku ya 7, alafu ukuta utaanguka. Maandiko yanasema ndipo hapo katika mstari tumesoma ya kwamba sasa wanakwenda, Yoshua anakwenda kwenda kufanya msako na jeshi la wana wa Israeli. Wana wa Mungu hawakuchukua silaha zingine, ni pembe pamoja na sanduku. Hilo ndio ambalo wanakwenda nalo. Wakazunguka mara ya kwanza, Yoshua akasema, nyamazeni kimya, msipige kelele, maana tunatakiwa siku ya 7 ndio tupige kelele. Siku ya pili wakazunguka, wakarudi matuoni, kimya. Siku ya tatu wakarudi, wakazunguka. Siku ya nne wakazunguka, ya tano wakazunguka, ya sita wakazunguka, siku ya 7 wakazunguka. Maana ni namba 7 ya ukamilifu wa Mungu, roho 7 za Bwana. Siku ya 7 wakaizunguka Yeriko. Walipoizunguka Yeriko, wakati ambapo wanakwenda kumaliza mzunguko, Yoshua akasema sasa ni wakati wa kupaza sauti. Tarumbeta zikapigwa, wanaume wakapiga kelele, wanawake wakapiga kelele, jeshi likapiga kelele, kila kitu kikapiga kelele, tarumbeta zikapiga kelele, malaika wakapiga kelele. Mji wa Yeriko ukatikisika, mawe yote yakaporomoka, yakaanguka chini, yakaanguka. Biblia inasema Yoshua akasema, mashujaa ingieni, teketezeni kila mtu mtakayemwona, lakini nyumba ya yule kahaba, kwa sababu ametubu, ametubu, iacheni ikiwa salama. Haleluya. Sodoma na Gomora ilikuwaje? Lutu na familia yake waliokoka, waliokoka. Akawaambia, nenda, msitazame nyuma, mjiponye. Fata masharti ya Mungu utaokoka mpendwa. Fata masharti na maagizo ya Mungu utapona. Usipoweza kufuata masharti ya Mungu wetu aliyetuumba, aliyetuokoa, aliyetutuma, aliyesema nasi ya kwamba mpendwa, ili ujipone nafsi yako, unapasa kufanya nini? Kumpa nafasi Mungu katika maisha yako. Biblia inasema wakapiga kelele, mawe yakaanguka, kuta zikaanguka. Hata asubuhi ya leo wa Kristo, wewe baba, wewe mama, kama kuna kitu ambacho bado ni ngome kwako, leo tuna dakika 5 za kuangusha hizo ngome. Kijana, kama kuna ngome ambazo zinakuzunguka, zinakuzengua, zinakupa shida, zinakupa matatizo, mawazo na wazo unayowaza ni mabaya, maisha unayoishi ni machafu, Mungu anasema leo tuna muda wa kupiga kelele. Piga kelele. Biblia inasema Yesu alipokuwa anapita Yeriko, watu walikuwa wamezungukwa na upofu, hawaoni, macho yao yamefungwa. Biblia inasema alipoingia Kristo wakaanza kupiga kelele, wakapiga kelele katika miongoni mwao, katikati ya watu, hawakuona aibu, wakapiga kelele. Yesu akajitokeza. Mnataka nini? Wakasema tunataka kupona. Hiyo shida yako leo mama, shida yako baba, shida yako kijana, shida yako binti, mwana kwaya, shida yako CGM, shida zako vijana, mabinti, shida zenu leo, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Usiondoke bila kupiga kelele. Usiondoke bila kuangusha hizo kuta za nini? Za Yeriko zinazokuzunguka. Yesu akarudi, anapita Yeriko, akamkuta mtu mmoja ni msomi, kama ulivyo wewe msomi, ni msomi ndio, kama ulivyo. Huyu mtu ana cheo, huyu mtu ni mtoza ushuru, huyu mtu ana pesa, huyu mtu ana kila namna. Ungemwambia Zakayo namna gani okoka, hawezi kuokoka kwa sababu alikuwa na ngome ya kiburi, alikuwa na sababu ya kiburi, alikuwa na pesa. Ndani ya humo Yeriko kuna pesa, ndani ya Yeriko kuna heshima, ndani ya Yeriko kuna mambo mazito. Lakini leo Mungu haangalii cheo cha mtu, haangalii heshima ya mtu. Dhambi ni mbaya.
Wala haangalii kiburi cha mtu. Leo ukipiga kelele ukamwambia Yesu niko hapa, kiburi chako kinaanguka. Mawazo mabaya ulionayo yanaanguka. Inawezekana unalala, unawewesuka, unaota ndoto zilizo mbaya, zilizo chafu, leo zinaanguka. Inawezekana una maisha yaliyo magumu na mabaya. Wewe ni mtu wa namna ya pekee, una maisha ya ajabu. Kwa nini hubadiliki? Leo mwambie Bwana, dakika 5 tulizo nazo mbele, angusha ngome zote zilizoko ndani yangu. Zakayo, mtu mfupi aliyekuwa na kiburi, aliyekuwa na pesa, aliyekuwa na heshima, aliyekuwa anajulikana. Unajulikana katika mtaa huu, wanakujua mtaa wako, wanakujua heshima yako jinsi ulivyo. Ndugu, leo badilika, achana, angusha hizo ngome, mwambie Yesu niko hapa, angusha ngome, nataka niwe huru. Zakayo akawa huru, akasema Bwana, kama kuna mtu nimemnyang'anya nitamrudishia mara mbili zaidi, nitamrudishia mara 7. Wewe unasema nini katika asubuhi ya leo? Angalia ngome zako, angalia mpendwa, angalia ngome ambazo ulizo nazo, angalia ambazo zinakutesa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hebu tuangalie katika kitabu cha Samuel, tumalizie mistari hiyo. Samuel wa pili na mstari sura ya 5 na mstari wa 19. Samuel wa pili sura ya 5 mstari wa 19.
Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 19, Biblia inasema, basi Daudi akauliza kwa Bwana
Unasema, Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nipande juu ya Wafilisti?
akasema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mkononi mwangu?
Utawatia katika mikononi mwangu?
Naye Bwana akamwambia Daudi,
Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako.
panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunapozungumza Wafilisti ndio sasa hivi wanahangaisha pale wapi? Gaza. Taifa hilo nasumbua Gaza, nasumbua Wayahudi. Hawalali, wanapigana vita usiku na mchana. Daudi, neno la Mungu asema leo usiwe na mashaka mpendwa. Kijana usiwe na mashaka, mama usiwe na mashaka, baba usiwe na mashaka, kanisa tusiwe na mashaka, tumuulize Bwana. Daudi akamuuliza Mungu, Mungu, leo nipande niende nikapambane na nani? Na Wafilisti? Mungu akamwambia panda, kwa sababu nimewaweka katika mikononi mwako. Usiondoke na uovu ulionao, huo uovu uko mikononi mwako, wala usisubiri ya kwamba dhambi hiyo Kuguru ndiye atakayeshughulika na wewe. Dhambi hiyo atashughulika labda na mama Manoti, dhambi hiyo atashughulika labda na mzee Deusi. Hakuna, dhambi yako iko mikononi mwako, hati yako iko mikononi mwako. Leo sasa Bwana amesema ameweka yote mikononi mwako. Hawa Wafilisti wanaokutesa, Wafilisti ni mawazo mabaya, tabia mbaya, dhambi inayokutesa. Bwana amesema leo dakika 5 tulizo nazo, panda, pambana na hizo, mwambie Mungu akupiganie, maana vita ni vya Bwana. Haleluya, vita ni vya Bwana. Mwambie Baba, niko hapa, mtumishi wako niko hapa, lakini tazama Wafilisti walivyonizunguka, nipande nikapigane nao. Leo ni siku ya kupambana, ni siku ya vita, ni siku ya kuangusha ngome zote za yule mwovu. Tumalizie na mstari huu wa mwisho, Luka sura ya ngapi? Ya 9. Luka sura ya 9 na mstari ule wa kwanza na wa pili. Kama mnaandika, sikiliza, nakupa vitu vya kusaidia.
Sura ya 9 mstari wa kwanza na akawaita wale tenashara,
Luka sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Akawaita wale thenashara, akawapa uweza, akawapa na mamlaka na nguvu juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
akawapa uweza na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Mstari wa pili, akawatuma wautangaze ufalme
Ndiyo, akawatuma wautangaze ufalme wa nani?
wa Mungu na kuponya kupoza wagonjwa.
Wa Mungu, na kuponya na kupoza na kuponya wagonjwa. Bwana apewe sifa. Mtu wa Mungu, usiondoke hapa. Yesu yuko pamoja nawe. Yesu anakuambia, Yesu akawapa mamlaka tenashara wanafunzi, mamlaka ya kuvunja, kubomoa, kuharibu, mamlaka juu ya pepo wachafu. Hawa pepo wanaokuchezea chezea wanaweka ngome kwako, wewe unaendelea kuwemo ndani humo, unakuwemo humo ndani, wanakuchezea. Leo waambie nimepewa mamlaka kwa jina la nani? La Yesu. Sikutaki. Tusimame.